Yeah, mambo vipi Tanzania? Kama huja subscribe naomba ufanye hivyo. Kama utakuwa umetembea mitandaoni na hasa mtandao wa YouTube utagundua kwamba nyimbo ya Papii Kocha Waambie inashika namba 1 on trending kwa siku ya 4 sasa. Na kwenye nyimbo hiyo kama hujagundua vitu ambavyo vimeonekana basi nitakujuza sasa. Kwanza mzee hapa anavyopiga piano, ukitazama vizuri vidole vyake, ukitazama anavyopiga pale piano, utagundua kwamba anatetemeka vidole, yani vidole vinatetemeka. Kwa hiyo hasa hii inaleta maswali, je, mzee anaumwa au ilikuwa tu ni imetokea tu? Kama tunavyofahamu wazee wengi wanaotokaga maeneo ya jela wanakuwaga afya zao hazipo vizuri sana. Hata kama wanaonekana vizuri, lakini anaweza kaa na maradhi ambayo yanamsumbua. Kwa hiyo najiuliza, je, mzee kutetemeka kule, je, ni maradhi au ni ilitokea tu katika nyimbo? Lakini swala la pili, ukisikiliza vizuri hii nyimbo, kama kweli unasikiliza vizuri na una feel mziki, utagundua kwamba hawa watu walionewa. Yani unajua tu moyoni mwako unavyoisikiliza tu, kwa sababu mtu ambaye hakuonewa na ametoka, lazima utagundua kuna vitu fulani vimetokea yani kwenye maisha yake. Lakini ukitazama maisha yao tokea wametoka jela, utagundua tu kwamba watu hawa walionewa kabisa, yani hawakufanya kitu ambacho kinasadikika walisema. Lakini pia kitu ambacho Papii amewashangaza watu wengi ambao walikuwa aidha hawajai kumuona tangu amekwenda gerezani ni kwamba ana kipaji kikubwa sana, yani kipaji chake ni kikubwa kwamba watu hawakutarajia ingekuwa hivyo. Na watu wengi walikuwa hawajui kwamba gerezani walikuwa wakifanya, kukitokea sherehe mbalimbali walikuwa wakiimba kama kawaida na walikuwa wakiperform kama kawaida na wakifanya mazoezi gerezani kule. Kwa hiyo uwezo wake wa kimuziki bado uko juu sana, na unaweza ukawa umewazidi wasanii wengine walio nje, kwa sababu kule gerezani walikuwa mara nyingi wanafanya live, na kama mnavyofahamu muziki wa live unakuwaga na vitu ambavyo vinaongeza uthamani wa mwanamuziki. So hivyo ndio vitu nimevigundua kwenye video ya Papii Kocha. Kama kuna comment yoyote, andike chochote unachojisikia, lakini pia usisahau kusubscribe.